Ananiambia napanda na shuka, napanda na shuka, natumia 442. Bana, hii 442 hii umeitoa wapi?
Hii ya kibingwa kabisa, ya kizalendo na ya Kitanzania. Nataka tuwaonyeshe kwamba sisi inawezekana. Kila kitu cha awamu ya tano kinafanyaje? Kinawezekana. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa dhamira aliyotuonyeshea sisi kama wasanii kwamba tunaweza tukalinda vya kwetu, kwa sababu mara nyingi utalii huu tunaamini ni wageni ndio wanatakiwa kuja kufanyaje?
Tunapanda mlima
Kuja kufanya utalii. Kumbe sio hivyo, tunapotosha tu. Watalii tunaanza mimi Shetta, kama unavyoona mdogo wangu hapa Ikuzi, we mwenyewe unatakiwa mtalii, Diamond Platnumz na wengine wengi. Kwa hiyo mimi nataka kuwaonyesha kwamba nitapanda mara 7 na sitawaangusha Watanzania.
Mara 7.
Nitaenda kupanda kwa mfumo wa 442.
kwa mfumo gani? Sikiliza nikwambie, mimi hapa nimechukua mabaunsa wanne kwa ajili ya kumbeba.
Shetta, unatumia mfumo gani?
Kwa ajili ya kumbeba nani? Kwa ajili ya kumbeba Steve Nyerere.
Kitu ambacho hakitawezekana, kitu ambacho hakitawezekana. Na ndio maana unaona kama vijana hapa, kijana hataweza kupanda. Yaani kwenda huyu mimi, yani huyu hawezi.
Huyu hapandi.
Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao amefunga safari kutoka Dar es Salaam kuhakikisha kwamba anafika hapa Marangu na kupanda mlima Kilimanjaro.
Steve Nyerere kamwambia huyu hapandi.
Sasa Steve anakupa challenge, anasema wewe amekukodia bouncer kwa ajili ya kubeba. Ni kweli ya Diamond?
Ukiniangalia mimi ni mtu ambaye nikikaa kwenye stage bwana. Mimi na mapafu yangu ndio maana nikaitwa Simba, sichoki nakimbia. Mimi ni mtu wa mazoezi kila siku, si mazoezi yana. Mtu wa vikao tu anakaa unabata. Mimi mtu atantalia, mimi sio tantalila. Mimi niko fit ukiniangalia. Misuli unaiona hii.
Nimeona.
Alafu kuonesha kana jeuri kiasi gani napanda na jinsi. Yes kama wewe tunaogopa jinsi.
Sasa hapo
Mimi napanda na jinsi.
Lakini Steve anajidai kwa sababu siku tatu zile amepiga zoezi.
sisi tumevaa
Mazoezi yangu mimi ya maisha. Mimi tangia naanza muziki nafanya mazoezi, huyu mazoezi yake siku tatu.
Ona, fafanisha huu na hicho kindagata.
Sasa msuli ya
Mtazamaji unaweza kuona mambo jinsi yalivyo.
kwa hiyo na kitu ambacho kinachoniuma mimi sana. Swala nataka tu nitengeneze kwa sababu kuna mtu alipanda na sia kwa masaa 6 masaa mangapi? Kwa mimi ndio yangu nilikuja hapa ni kuvunja rekodi yake huyo mtu tu.
Wewe utapanda masaa mangapi?
Sasa hapo mbele ya zima shuki hataki kupanda masaa 5 dakika 60 dakika 50 sio baya, lakini nimpite. Sasa Steve anawaza siku 5, kwa maana tunawaza vitu tofauti, unaelewa?
Ukizungumzia timu ya WCB, nani wengine ambao umeambatana nao katika safari hii ya kwenda kileleni?
Mbosso yuko Bostale, yuko Lukamba, yuko Nesmo, yuko kiufupi yani tuko wote.
Yeah.
Ila watu wako tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana tumejipanga.
Okay. All right.
Maana imeonekana swala la utalii bado ni changamoto. Watanzania wachache wamekuwa wakijitokeza kupanda mlima Kilimanjaro. Wewe unawaambiaje Watanzania, kampeni hii itasaidiaje nyinyi katika wasanii kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki katika kutangaza mlima wetu wa Kilimanjaro?
Kwanza niseme kitu kimoja, kitu cha ukweli na uhalali. Cha kwanza kabisa tumshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kututeulia kiongozi ambaye Mheshimiwa Kigwangalla, ambaye mimi naamini historia anaifanya anaifahamu. Kwa sababu tunaweza
Bembea na.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.